Siku zote kitu kama hujui faida yake huwezi kuelewa umuhimu. Umerekodi somo, umemrekodi mwalimu au dokta anazungumza Kiingereza au mzungu, una video YouTube haina subtitle au inayo, unataka kupata yale maneno. Somo hili linakuhusu. Sisi tutakupa njia nyepesi ndani ya dakika 5, tajitahidi video iwe fupi, somo ulielewe. Baada ya kufungua VS Code, install hapa chini kitu kinaitwa Assembly AI. Kwa uta download hiyo program, i-download hiyo. Angalia, download pia program itakusaidia. Download pia hili file inaitwa Pyperclip. Pip install Pyperclip. Itakusaidia kwenye, tutaitumia, kuna kodi ndani ya kukopi. Njoo kwenye kodi, utaambia import nini? Pyperclip, Pyperclip. Ambia tena install nini? Import Assembly AI. Jina refu, si ndio? Lifupishe, mimi naweza nikaita AI. Wewe andika unavyotaka mwenyewe. Kodi ya mwanzo ni tengeneza key. Ambia assembly.setting.api key. Kinachofuata hapa, weka key. Weka key za assembly ambazo ni API of course. Unazipata wapi? Jisajili kwenye huu mtandao unaitwa Assembly AI. Umeona? Jisajili ni bure, kwa mwambie try, atakupeleka kwenye mtandao. Ukishaingia copy API key ambayo atakuwekea, njoo ipaste hapo. Mimi nimepaste, of course hiyo ni key na kuhusu wewe, kwa usishare kwa watu, utakuja kuitumia kaanza kulialia. Kinachofuata andika path ya sauti. Sauti iko wapi? Nitaambia path, kwa mfano nitaambia path sawa sawa. Faili ambalo lina maneno liko wapi? Kwa maana yake hapo utakuja utaweka path. Mimi hapa nimechukua, uzuri wa kodi hii au hii Assembly AI inachukua video na sauti. Kwa hiyo sio lazima iwe sauti, inawezekana ikawa video kawaida. Kwa hiyo mimi hapa na video hii hapa. Nitaambia nikopie, copy as a path. Nitaituma kwenye nini? Kwenye program yangu. Hakikisha mistari unaweka miwili miwili. Okay. Njoo tufanye nini? Njoo tuchukue maneno. Tunachukuaje? Data kwa mfano tutaambia sawa ni ai.transcriber, inaitwa transcriber. Kwa maana yake atanichukulia data ambazo ziko humu ndani. Teki, angalia hapa T inatakiwa iwe kubwa, transcriber. Okay. Njoo tuchukue maneno yalikuwepo humu ndani, tutaambia maneno sawa sawa hii data dot transcribe, kisha mpe hiyo path yako hapo. Kwa path ni pale. Nimempa path, kwa maneno atakuwa yameingia wapi? Yameingia hapa. Njoo tuyaingize ya maneno kwenye variable ili tuyapate. Mimi si ya print, nitaingiza kwenye variable ili tutumie kodi ya Pyperclip ujue faida yake nini. Tutaambia text sawa maneno dot text. Kwa maana atanichukulia maneno ambayo yako humu ndani, ataingiza humu. Data ambazo ziko humu ndani ataziingiza humu kwa mfumo wa maneno. Mwisho nataka haya maneno ya copy ili tu ya paste kwenye Word kwa sababu atakuwa ni mengi. Nimwambie pyperclip dot copy, kisha weka hiyo text yako hapo. Text code imeisha. Njoo tu run hii program. Maneno ambayo yanasemwa hapa yataletwa kwenye program. Of course auto print atatukopia ili tukapaste kwenye nini? Ili tukapaste kwenye clipboard. Tambia python nk.py, isubirie kwa muda. Program yetu imemaliza, njoo tufungue Word tu paste maneno tuyaone. Mimi nitaifungua na hii video ili tuisikilize.
London, England.
Mimi nimefungua Word, nikipaste utakuta yale maneno yamefanyaje? Yamekuja. Nasema London, England. Njoo tuchukue hii video. Ambia tuwekee iwe ndogo hii hapa.
London, England, March 19th, 2002. At 8 a.m., the National High-Tech Crime Unit arrives at the home.
Umeona program imechukua maneno kama yalivyo. Take care. Hii inahusu Kiingereza peke yake. Lugha zingine ni kiasi cha kucheza na setting, na setting wamekuwekea huko chini. Ila kwa Kiarabu kuna mbinde kidogo. Tutaandaa video nyingine, hatutaki iwe ndefu. Coding inakupa tabu, jaza form. Njoo uwe modern professional. Tumestua kidogo ili watu wasisinzie. Tutakuja na kodi ya HTML muda si mrefu, na tutaingia kwenye database pia.
Kuna watu wamezungumzia database. Sisi tushamaliza kuoza Python, natakiwa sasa hivi mwenyewe jiendeleze. Ila kuna baadhi ya vitu tutasaidiana of course. Kwa tutakuja na database kutia uzito kozi yetu. Asanteni.